Tunayatazamia magazeti kile yalichokichapisha katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani.
Ndio.
Taarifa iliyochapishwa na kupewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Yanga Leo, hii lazima tuinywee maji ya GSM.
Umeanza kunywa maji mapema sana mzee wangu.
Nimeanza kunywa maji mapema katika kuitazamia taarifa hii ambayo inasomeka kwamba wananchi waithibitishia nchi iko mikono salama.
Ndio.
Wananchi waithibitishia nchi ipo mikono salama.
Au wananchi ni Yanga ama?
Wananchi ni Yanga kwenye tamasha lao la YANGA DAY, siku ya mwananchi, wanasema kwamba kila Mtanzania ambaye amepata nafasi ya kushuhudia sherehe za YANGA DAY yupo salama, na yeye inakuwa ni kithibitisho na uwakilishi wa yule ambaye alibaki nyumbani na hakulishuhudia tamasha hili.
Ndio.
Nani alibaki nyumbani? Tanzania nzima tulikuwa kwa Mkapa, wote tunashuhudia tamasha la YANGA DAY.
La YANGA DAY.
Wewe ulikuwepo?
Ningekuwepo wapi mzee wangu?
Nani hakuwepo?
Tumuulize. Alikuwa wapi?
Kama ulishuhudia tamasha la YANGA DAY, ile inakuthibitishia kwamba inawezekana hata bilioni 100 waliotutajia ni ndogo.
Ndio.
Una Pacome bilioni 100 ndogo. Una Diarra bilioni 100 ndogo.
Kwa hiyo wale waliofanya mahesabu wakafanya tena?
Warudie.
Ngoja kwanza nipate kidogo maji. Maji ya GSM, manake hiyo ni nzito.
Nzito sana. Aliyepata kazi ya kufanya thamani, kuthaminisha klabu ya Yanga akaja na majibu ya bilioni 100, tunamtaka arudie tena.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani. Una Mzize bilioni 100 tu.
Bana, nilishuhudia tamasha. Bana, ile ilikuwa Tanzania hapa hapa.
Ile ilikuwa Tanzania, zilipigwa fataki, ni kama hatupo Tanzania, ni kama hatupo Tanzania.
Ndio.
Moja kati ya kivutio cha nchi, moja kati ya kivutio cha watalii, tuiweke siku ya mwananchi pia.
Ndio. Twende taratibu.
Ndio.
Mimi kuna sehemu umeniacha.
Naam.
Taratibu lakini.
Ndio.
Ile siku wananchi fanyaje?
Kwa namna tamasha la siku ya mwananchi lilivyofana, Mwananchi Day, siku ya YANGA DAY, tuiweke kwenye orodha ya vivutio vya nchi, tuiweke kwenye orodha ya vivutio vya watalii.
Bana.
Siku ya mwananchi, wananchi oye!
Oh yeah. Ile ilikuwa nini ile kabla ya mwananchi?
Umesema? Umesema?
Yanga.
Umesema?
Ile kabla ya
Mimi nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kuhudhuria mwananchi. Wewe unasemaje?
Ile kabla ya mwananchi ile ilikuwa
Wapi? Kuna kilichotokea kabla ya mwananchi? Sisi mbona tulikuwa tunatafuta hela ya kuhudhuria tamasha.
Bana, niliona pia lakini ile bwana Zimbwe bwana.
Alo, ndugu yetu ana furaha sana. Kule alikuwa ananyanyasika. Kule alikuwa ananyanyasika.
Okay. Lakini wewe unafanya mawasiliano naye.
Mpaka na muziki anacheza. Kule utacheza.
Ni ngumu.
Kule muda inatakiwa mpambane kujenga.
Lakini wakati mwingine unajua timu haina makombe. Sasa muziki unachezaje?
Muda wa DJ kupiga ngoma. Nyinyi ndio muda mnajenga timu. Mambo kucheza.
Mwa wasanii ambao wali perform pale.
Yeah.
Ah, Zuchu.
Binti Zuhura.
Yeah, mimi kwa sijai kuona show live ya Zuchu.
Hujawahi kuona kabisa show live ya Zuchu.
Wewe umeshawahi kuona?
Zuchu sijawahi kuona.
Ah, eh?
Zile za live kabisa kama niliyoiona kwa Mwananchi, namna ilivyopangika. Ndio kwa mara ya kwanza.
Sasa pale pale niona umetoa macho sana. Ile kwa nini?
Kwa kweli Zuchu alitufaa wananchi. Zuchu alitupa burudani. Sio vitisho. Unalala unaanza kuota.
Anakujia ndotoni.
Au wanakuja nini? Kwa kweli tulipata burudani, sio kwenda kutishana. Wewe nani?
Ile ile inaitwa iga ufe ile.
Takiwa tupate burudani.
Usijaribu. Weka mbali na watoto.
Takiwa kuficha watoto. Show kama zile zinapokuja unaweka watoto ndani, maana usiku wanakuja.